IRAN imesema inaendelea na uzalishaji wa uranium. Mpango wa uzalishaji wa uranium kwa ajili ya nyuklia unaendelea katika taifa hilo, hasa baada ya vita vya siku 12 baina yake pamoja na Israel ambayo ilikuja kuungana na Marekani na kufanyiwa mashambulizi katika vinu vyake vya nyuklia. Taifa hilo la IRAN limesema kuwa licha ya kutokuwa na imani na Washington kufuatia mashambulizi ya Marekani dhidi ya vituo vya nyuklia vya IRAN, bado milango ya diplomasia iko wazi. Majid Takht-Ravanchi, ambaye ni naibu waziri wa masuala ya kigeni wa IRAN, amesisitiza kuwa IRAN itaendelea kurutubisha madini ya uranium. Akizungumza na shirika la habari la NBC News, Majid Takht-Ravanchi ametilia mkazo msimamo wa muda mrefu wa Teheran kwamba IRAN haina nia ya kusimamisha urutubishaji wa madini ya uranium. Anasema kazi itaanza punde, ni baada ya kufanya maboresho katika vinu vya nyuklia ambavyo vimeharibiwa kwa kiasi kidogo na mashambulizi yaliyofanywa na Marekani na Israel. Naibu waziri huyo wa mashauri ya kigeni wa IRAN ameeleza, huku akieleza pia kwamba kutokana na mashambulizi ya Wazayuni dhidi ya IRAN, tutawaamini vipi wa Marekani? Tunataka kujua ni kwa nini walituhadaa na kufanya kitendo hiki kibaya dhidi ya watu wetu. Hata hivyo, amesisitiza kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya IRAN bado iko tayari kwa mazungumzo na kuongeza kuwa tunaunga mkono diplomasia na mazungumzo, lakini serikali ya Marekani inabidi ituaminishe kwamba haitatumia nguvu za kijeshi wakati wa mazungumzo kama walivyofanya. Hili ni sharti la uongozi wetu kwa ajili ya kufanya uamuzi juu ya duru ijayo ya mazungumzo kama watataka. Takht-Ravanchi amesema sera yetu ya kurutubisha madini ya uranium haijabadilika. IRAN ina haki kamili ya kurutubisha madini hayo ndani ya ardhi yake. Kitu pekee tunachopaswa kuzingatia ni kutosonga mbele kuelekea kwenye harakati za kijeshi katika uwanja wa nyuklia. Mamia ya raia wa IRAN waliuawa katika hujuma ya kijeshi ya Israel ikisaidiwa na Marekani dhidi ya ardhi ya Jamhuri ya Kiislamu ya IRAN. Utawala wa Israel ulilazimika kukubali usitishaji wa vita uliotangazwa na Rais wa Marekani Bwana Donald Trump katika siku ya 12 ya mapambano, ambapo baada ya uvamizi huo, kutokana na mashambulizi makali ya makombora ya jeshi la IRAN dhidi ya maeneo mbalimbali ya ardhi zinazokaliwa kwa mabavu, hususan Tel Aviv na Haifa, wamefanya mashambulizi mazito, na kutokana na hali kuwa tete, Israel, kutokana na taarifa zilizotolewa na vyombo vya habari vya IRAN, iliona hakuna haja ya kuendelea na mapigano hayo, kama ambavyo rais wa Marekani Donald Trump ambaye ameeleza kwamba hakuna haja ya mapambano na ni wakati wa kuzingatia amani. Msemaji wa jeshi la mapinduzi ya Kiislamu ya IRAN kwa upande wake amesema haitazingatia tena mstari mwekundu wa kijeshi au kisiasa endapo utawala wa Israel utafanya tena kitendo chochote cha uchokozi dhidi ya jamhuri hiyo ya Kiislamu ya IRAN. Brigedia Jenerali Ali Mohamed Naini amesema hayo katika mahojiano na televisheni ya Al Mayadeen mnamo siku ya Ijumaa, akisema kwamba utawala wa Israel ulishindwa kufanikisha malengo yake wakati wa siku 12 za uchokozi dhidi ya IRAN, na ni wakati ambapo waliamua kufanya mashambulizi mazito dhidi ya serikali ya Israel na kuhakikisha wanajilinda ipasavyo dhidi ya maadui ambao ni Israel pamoja na Marekani. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam.